Mtazamaji wangu, ninashukuru Mungu ambaye amenipatia neema ya kuweza kusimama hapa kuzungumza na wewe neno la Mungu. Mungu akubariki kwa kuungana nami na vile vile kuchagua kusikiliza sauti hii ambayo ni Mungu ameituma iweze kuwa baraka kwako. Majina yangu ninaitwa Pastor Benard Oluoch, niko hapa Kisumu. Wale mnaungana nasi kutoka pembe zote za nchi ya Kenya, nataka niwaambie karibuni sana, na utuelezee mahali unakotutazamia, na ikiwezekana utupigie simu tuweze kujua vile ambavyo kipindi hiki kinachobariki ama kinavyobariki maisha yako. Thank you so much wale ambao mmekuwa mkiungana nasi. You can share this message, na vile vile unaweza ukatupata kwa YouTube. We have videos that we have posted in our YouTube channel. Just search for Benard Oluoch na utaona na utabarikiwa kupitia video hizo. Jioni ya leo nataka kuzungumza na wewe na ujumbe huu naamini kwamba utakuwa baraka kwako. One of the pains that I have encountered as a servant of God ni kuona vile ambavyo watu wengi katika maisha shetani amewaweka wakizunguka huku na kule, wakitafuta ama kwa jina la kutafuta msaada. Na watu wengi huzungushwa hivyo katika maisha kiwango kwamba wasiweze kupata kile wanachokitafuta katika maisha. Ukiona watu wanaamuka asubuhi wako mbioni huku na kule, wengine hutafuta vitu ambavyo hawatawahi kuvipata kwa maisha, si kwa sababu havipatikani, lakini kwa sababu hawajui mahali vinavyopatikana. It pains me as a servant of God kuona watu wanazunguka wanaishi hivyo. Unamjua mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli. Sauli alizunguka akitafuta punda. Punda za baba yake walikuwa wamepotea. Maandiko nasema akaenda kwenye milima ya Efraimu hakuipata. Akaenda Shalisha, akaenda Shalimu. Huko kote hakupata kitu, mpaka alipofika mahali palipokuwa pasawa. Maandiko yanasema akafika kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli, na hapo ndipo mambo yake yalibadilika. Mungu akamuinua kutoka kwa kutafuta punda, akawa mfalme juu ya Waisraeli. Na ndiyo maana ninasikia kufundisha leo kuhusu recognizing the place of your blessing, kutambua mahali baraka zako ziko. Usipotambua mahali baraka zako ziko, unaweza ukaishi na mzunguko wa maisha, ukienda huku na huku na kule, na in the end hata sio tu kupata baraka, in the end watu hutoka na shida zaidi ya yale waliokuwa wako nayo walipoanza safari ya kutafuta. Nitakuongoza kwa neno la Mungu nikufundishe vile unaweza ukatambua mahali baraka zako ziko. It is very key, muhimu sana kwa maisha yako, because usipojua hiyo, maisha inaweza ikawa kuna mambo mema Mungu alikukusudia, lakini usiyapate kwa sababu uliishi ukitafuta mahali ambapo hapana msaada. Nataka nisome maandiko na kisha leo nikae kwako kama mwalimu, tufundishane neno la Mungu. Kitabu cha Genesis chapter number 28, nitasoma from verse number 10. Biblia inasema, now Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head. And he lay down in that place. Nataka uunderline maandiko inarudia that place. Tena anarudia that place. Maandiko nasema verse 12, then he dreamt, and behold, a ladder was set up on the earth, and its top reached to heaven. And there The angel of God was ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham your father and the God of Isaac. The land in which you lie, I will give to you and your descendants. Verse number 15, behold, I am with you and will keep you wherever you go, and will bring you back to this land. For I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Nataka ujue mtumishi wa Mungu ya kwamba God is everywhere. It is an established fact katika maandiko. Psalms chapter number 139 verse number 7 ni Daudi anaongea akiuliza, niende mbali nijifiche na uso wako. Anasema nikienda kuzimu huko Mungu huko. Anasema nikienda misho ya dunia, kuonesha kwamba God is everywhere. Hatuwezi kupingana hiyo. It is established in the word of God. Lakini nataka leo ujue ya kwamba in his dealings with the men, wakati Mungu anapotaka kufanya mambo ya muhimu na watu, God will not meet people everywhere. He will appoint a place where he meets them. Mungu akiwa na shughuli muhimu, aliishi akimwambia Musa, njoo huku mlimani. Maana kuna mambo Mungu alikuwa nayo muhimu aliyotaka kumwelezea. Wakati Mungu ana kitu cha muhimu anapotaka kuelezea watu, kuna mahali Mungu huandaa kwa ajili ya kukutana na mtu. Naeleza hii kwa sababu mifano tu ya kawaida, hata sisi kama wanadamu. Nimesema leo nitakaa kama mwalimu. Kuna watu unaweza ukaongea na wao nje ya mlango. Kuna watu unaweza ukaongea na wao barabarani. Na kuna watu ukitaka kuzungumza na wao unamwambia njoo kaa chini hapa kwa sitting room tuongee. Nimeona watu hata wakiweka mikutano, business meetings kwenye mahoteli makubwa kwa sababu they have a serious issue or a serious matter to discuss. So you need to know ya kwamba it is not every place you can meet God. No. Nasema hivi kwa sababu we live in the day and we live in an era ambapo kuna maeneo mengi pa ibada. Ukitembea kwa barabara, every street most likely hautakosa mahali pameandikwa ni mahali pa ibada. Utaona msalaba pale na utasikia kama watu wako hapo wanafanya ibada. But I want to tell you ya kwamba sio kila mahali ambapo unapopaona ni mahali ambapo Mungu amepachagua kuwa mahali pako pa kukutana na yeye. Ujumbe huu utabariki roho yako kwa sababu kuna uwezekano wa watu wengi kwamba wamepoteza baraka zao kwa sababu hawakujua baraka zao zinapatikana wapi. Unaweza ukafukuzana na kitu, lakini ukifuata njia ambayo sio, mwisho wake utakuwa umetumia nguvu, bidii yako, umetumia masaa yako, lakini in the end hautakuwa umepata kitu kwa sababu ulikuwa uko in the wrong place. Na kwa hivyo lazima ujue mahali ambapo baraka zako zinapopatikana. You must recognize and you must know where God wants you to be. Mahali Mungu anataka uwe. Unajua Mungu wetu ni tajiri. He is a rich man. Na nyumba ya tajiri ukiingia, you have choices. Unaweza ukachagua kile unataka. For example, ukiingia kwa nyumba ya tajiri, unaweza ukataka kinywaji, watakuuliza utataka juice, utataka soda ama utataka chakula. Utasema juice, watakuuliza apple, mango, pineapple, orange. Utasema orange for example. Watakuuliza unataka baridi au moto. Utasema nataka baridi. Utakunywa na glass ama utakunywa na straw.
There are choices in a rich man's house. And our God is rich. Akona makanisa mengi. Mungu wetu ni tajiri, akona wachungaji wengi na akona maeneo mengi ya ibada. Lakini katika maeneo mengi yale ya ibada ambayo unaweza ukawa utayaona, kuna mmoja katikati yao Mungu amepachagua kwamba ndiyo mahali baraka zako zinapatikana. This is very key kwa sababu itakusaidia kupata the right things na itakusaidia kuconnect in the blessings unazozihitaji katika maisha yako. And as I read through the Bible, it seems to me that God is interested in location. Your blessings are not located everywhere. No, there is a specific place God wants you to be to bless you. It could be a spiritual place or it could be a physical place. Lakini kuna mahali huwa Mungu anataka ukue, maana hapo ndipo ameamrisha baraka zake. God commands blessings. Psalms 133 inaongea kuhusu hiyo. Mahali watu wamekaa kwa umoja, kwa pamoja, maandiko yanasema hapo ndipo Mungu ameamrisha baraka zake. And therefore there is a place that God wants you to be. It could be a spiritual place, it could be a physical place. Na hapo ndipo mahali Mungu ameamrisha baraka zake. Elewa hii, that good things that are determined by God for your life are connected to a certain location. And number two, they are connected to certain people. Kuna watu katika maisha haya Mungu amekusudia ukutane na wao because they have a key to your next level in life. Mambo haya mawili ni muhimu. Number one, location, mahali uko. Because blessings don't happen everywhere. Location. Na number two, mahali muhimu kujua ni kwamba your blessings are connected to certain people in life. Mungu ameweka baadhi ya baraka. In fact, every prayer you pray for help, ukiomba Mungu akusaidie, in short huwa unaomba Mungu akutumie mtu. Na wale waliofaulu kwa maisha haraka ni wale wasaidizi wao walikuja kwa haraka. Na wale walichelewa ni wale ambao wasaidizi wao walichelewa kukuja kwa maisha yao. You know the story of Joseph. In as much as he had a great vision na Mungu alikuwa amekusudia kumbariki, Joseph had to meet, alikuwa akutane na mnyweshaji wa mfalme. Huyu mnyweshaji wa mfalme ndiye alikuwa mkumbuke kwa mfalme kule. Na mnyweshaji aliposahau kumkumbuka kwa miaka 2, nataka tu ujue either ilikuwa ni divine or not divine, na kuonesha importance in life, there are people ambapo they are important kwa kule Mungu anataka kukupeleka. Aliposahau kumkumbuka miaka 2, Joseph remained in the prison. Lakini masaa alipomkumbuka, maandiko yanasema the story changed. Alipomuongelesha mfalme kwa ajili ya Yusufu. So mambo haya mawili ni muhimu. It is only pride inayomwambia mtu ya kwamba I am self-sufficient, sihitaji mtu. Unahitaji mtu katika maisha. You need somebody. There is a person who has a key to your next level in life. Kile unatafuta kuna mtu akona hiyo anastahili kukupatia. And number two, nimesema location yako ni muhimu katika maisha yako ili uweze kufaulu. Mahali nimesoma is one example, nataka nikuoneshe ya kwamba Jacob was running away from his brother Esau. Na unajua story ya Jacob na Esau. It was a fight. Ilianza kutoka kwa tumbo, na hata baada ya tumbo vita hii na ming'ang'ano iliendelea. It was a battle about blessing. Huyu Jacob na Esau walikuwa wanang'ang'ania baraka. In our days watu ng'ang'ania mambo mengi mengine ambayo si ya muhimu. Lakini kuna mambo katika maisha yako yakikuja ni ya muhimu, yanasababisha mambo mengine to fall in place. Nilikuwa ninaongea na rafiki yangu moja, na tulikuwa tunaongea kuhusu kutafuta Mungu. Na nikamwelezea huyu rafiki yangu kwamba unaweza ukawa na kazi ngumu. Ukitaka chief, Na senator na MCA na mbunge wa area yako kukuja pamoja kwa mkutano moja kwa wakati mmoja inakuwa kazi. Ndio ushike machifu wote walete, ushike senator wote na watu wote walete, ukiwa na mkutano ni ngumu. Lakini nikawa namwambia ukipata rais, umwalike rais kwa mkutano wako, machifu wote watakuja, maseneta wote wale wa hiyo area watataka kujitambua na hiyo mkutano kwa sababu rais amekuja. Na nikawa ninamwambia ya kwamba hivyo ndivyo Mungu akikuja, Mungu hukuja na vitu vinavyohitajika. And therefore there are things in life that you should seek after, elements ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yao. Moja ya hizo ni kitu kinaitwa baraka. And Jacob knew this. He gave value to spiritual things. That's why he fought hard kupata hiyo baraka. Alipigana. Most times we see people fight over material things, vitu ambavyo vinakuja vikipita, lakini baraka ndiyo inabadilisha maisha. And therefore maandiko inasema they fought over the blessings, na akafanya ile waliofanya ujanja, akachukua na akatoroka, akaenda nayo kwa Laban. Lakini on the way maandiko inasema ya kwamba he had an encounter. He had an encounter. It was a strange encounter kwa sababu alifika mahali akalala. Maandiko inasema akaweka pilo, jiwe kama pilo kwa kichwa chake. Na usiku akaona a strange encounter, angels of God walikuwa wanapanda wakitoka juu wakija chini. Of course Jacob was spiritual. Alipoona hiyo, maandiko inasemaje? Maandiko inasema akatambua kwamba this place si mahali pa kawaida. There is a portal imefunguka in the spirit. Maana aliona a traffic ya malaika wakipanda wakishuka. Lakini the Bible is so specific ya kwamba in that place kulikuwa na maeneo mengi ambayo Yakobo alipitia. Lakini hapa mahali aliingia, maandiko inasema akapajua kwamba hapa si mahali pa kawaida. He recognized this place ya kwamba is a place of an encounter. Kile kinachobadilisha maisha mtu ni wakati unapokuweko na encounter na Mungu. Without an encounter, mtu anaweza akafa maisha ya kawaida. Without an encounter with God, mtu anaweza akaishi maisha contrary na maisha aliyostahili kuishi. Of course, unajua habari Acts of the Apostles chapter number 9. A man called Saul. Sauli huyu, maandiko yanasema he was a persecutor of Christianity until Acts chapter number 9 when he had an encounter. Nuru ya Mungu ikamupiga kote kote on his way to Damascus. From that day on, his life changed. Encounters ni mahali ambapo maisha hubadilika. The cry of God has always been men or women who can cry out for encounters. Maandiko imejaa watu ambao maisha yao ilibadilika, lakini kile kilichobadilisha maisha yao, they were provoked. Kuna mambo iliwasumbua, kuna mambo iliwachochea, kuna mambo iliwafanya wakauliza, kwani Mungu alienda wapi? Na kwa sababu ya hiyo wakatafuta Mungu. And when they got an encounter, their lives changed. Unawajua wamejaa kwa Biblia, kama vile Ana. Ana aliishi akiwa tu tasa hivyo. She yearned for an encounter. It was an encounter with God that changed her life from barrenness to fruitfulness. And so many of them in the Bible. Ndiyo Mungu afanye kitu kwa maisha yetu. The first thing that must always happen is the desire. Lazima uwe na desire ya mabadiliko kwa maisha yako. Nothing draws God to men like hunger or thirst. Anasema, I will pour water upon him that is thirsty. Kiu. Mungu hawezi kuresist kiu. Anasema nitamimina maji mahali pakavu. Desire yako, desire, kiu yako ya kuona Mungu huleta Mungu, na Mungu akishuka, unajua mabadiliko huwa inatokea.
Desire. Jacob akatoroka na Jacob akalala pale. This was his place of encounter. Mambo yalibadilika kwake, maisha yake ikabadilika kutoka hiyo siku hiyo. Na ilianzaje? Ilianza kutoka hapo mahali ambapo alilalia. Listen to this, and I know this will bless you, kwa sababu najua kama mtumishi wa Mungu, you must know this. Tuko na simu ya mobile, most of us nowadays. Na hii simu ya mobile inatumia kitu kinaitwa network. Kama sasa saa hii ninakukujia hapa, ninatumia network, nimeweka bundles. Na simu yako inaweza ikawa na bundles, inaweza ikawa ni simu mpya ya pesa nyingi, inaweza ikawa na betri na umeichaji imejaa, lakini isipokuwepo na network, hiyo simu haiwezi kafanya kazi. Nchi yetu nashukuru is almost covered na networks nyingi, lakini recently niliona documentary, kuna mahali network haiko. Niliona watu wakipanda kwa mti wakitafuta network kwa sababu network haifiki hapo. Hivyo ndivyo nataka nikuoneshe kwamba kuna mahali Mungu huwa anakuunganisha na baraka zako. Kuna mahali huwa Mungu anakuunganisha na kile unachohitaji. Kuna mahali Mungu huwa anakuunganisha na vitu vile ambavyo unavovitafuta kwa maisha yako. Not everywhere kuna network inaweza ikakupatia mawasiliano. Kuna maeneo ukienda simu uko nayo na vitu vyote vinavyohitajika iko credit, lakini bado hautawasiliana. The first thing, kabla nikuoneshe how to recognize your place of blessing, nataka iwe established kwa roho yako, because if you are in the wrong place, wrong location, basi channel yako ya baraka inaweza ikakosa kukufikia. Let me read this Bible. Nitarudi hapo kwa Yakobo, lakini nasoma kitabu cha Exodus chapter number 3. Exodus chapter number 3. Your location is very important. Exodus chapter number 3 verse 1 inasema hivi. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. The power of a location. Amekaa miaka 40 akiwa kwenye jangwa hii. Apparently amekuwa akilisha hao ng'ombe na kondoo sehemu fulani ya jangwa. It appears to me ya kwamba Mungu kuna mahali alikuwa anangojea kukutana na Musa. Kulingana na vile nimesoma Biblia, maandiko yanasema siku hii Musa alifanya kitu ambacho hakuwa amefanya hiyo siku nyingine. The Bible says, and he led the flock to the back of the desert and came to Horeb. Maandiko yanaita the mountain of God. So kuna mlima mahali Mungu alikuwa ako, mahali Mungu alikuwa anangojea kukutana na huyu mtumishi wake. Lakini Musa hakuwahi kufika hapo. Lakini siku hii maandiko yanasema he was led, akaongozwa kwenda nyuma ya ile jangwa, and to Horeb, the mountain of the Lord. Mungu alipoona amefika kwa mlima, that was the place the Bible says ya kwamba Moses had an encounter with God. Unapotoka mahali pa kawaida, kuna mahali huwa Mungu anakungojea for an encounter. Unapofanya mambo ya kawaida, kuna mambo unapoanza kufanya sio ya kawaida, Unaanza kukutana na Mungu kwa level tofauti. Naomba mtumishi wa Mungu, let this be your desire, ya kwamba ukutane na Mungu at a different frequency, at a different level. It is also my desire. Alipoenda nyuma ya jangwa, maandiko nasema Horeb, at the mountain of the Lord, maandiko nasema he saw, akaona mlima ama kichaka kinawaka moto na hakiteketei. It was an unusual sight to Moses. Na hii sight ndio ikamdraw attention yake kwa Mungu. Na Mungu akamuita kutoka pale kwenye hiyo moto iliyokuwa inawaka, kichaka hicho. It was this encounter ndio ilifanya Musa, ambaye was resigned to be a shepherd all of his life, maandiko yanasema akaregain mipango ile Mungu alikuwa nayo for him to be a deliverer. Lakini kitu nataka nikuelezee ya kwamba there was a place of encounter. Hakukutana na Mungu popote pale kwa hiyo jangwa. Hakukutana na Mungu popote pale hapo alikuwa analisha. God was there, lakini there was a place, mahali ambapo kuna Mungu alikuwa anangojea wakutane na yeye. Kuna mambo mengi yanayofanya watu wengi wanaenda kanisani. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu ni karibu na mahali wanakaa. Kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu wazazi wao walizaliwa kwa hiyo dini ama hiyo kanisa, which is not wrong, mambo hayo yote. Kuna watu wanaenda kanisani for different reasons, but there are real reasons why somebody should go to church and why somebody should go to a specific church for that matter. Lengo la mafundisho haya ni kuomba kwamba uweze kuinua aerial yako ya kiroho so that you do not miss kile Mungu ako nacho kwa ajili ya maisha yako. The intention of this sermon this day is to teach you how to know mahali Mungu anataka uwe. Of course, by teaching you will be led. Maana kuna mambo Holy Spirit peke yake anaweza akakufunulia. Nitakuonesha. Lakini mafundisho is a guide. All doctrine is profitable for reproof. Inasema hivyo kwa mafundisho. Neno hili ni la kukuongoza katika maisha. Huenda kuna kitu umekuwa ukitafuta na unashindwa. Nimewahi kuombea watu, and with all due respect, ni watu wanaenda kanisani, lakini wanapokuja wanaona Mungu tofauti vile wanaenda. And I've always been asked this question, si mimi naenda kanisani. This teaching could be part of the reason why watu wengi hawajawahi kupata kile wanahitaji katika maisha yao. Moses had to go to Horeb, the mountain of the Lord. That was where God was. Na hapo ndipo Mungu alikuwa anamngojea. There is a place God has appointed for you ili aweze kubariki maisha yako. You must know it. You must recognize it. Ili ufupishe safari yako ya kwenda kule unakwenda, ni vizuri ujue mwenye ameenda atakuonesha njia ya kwenda huko. Jina la Bwana lipewe sifa. Let's read another scripture, 1 Kings chapter number 17. It seems to me like ya kwamba physical locations are important in determining whether you will experience some blessings or not. Physical location is important. Nafurahia nchi yetu ya Kenya, we have diversity of crops. Tuko na majani chai, tuko na kahawa, kuna maeneo tunalima ngano, kuna maeneo tunalima mahindi na vitu vingi ambavyo tunavyovilima. Lakini nimekuja nikagundua kwamba vitu hivi haviwezi vikalimwa popote na vikue. Ni hii hii Kenya, huwezi lima majani chai Northeastern kwa sababu ya nini? Climate ya hapo hairuhusu. Kuna mambo huwezi peleka huko, inahitaji mahali fulani, ikipandwa hapo, hapo ndipo mahali inamea, because that is a place ambayo baraka za hiyo kitu inakaa, mchanga wa hapo inakubali. First Kings chapter number 17. This is what the word of God says. Verse number 2. Then the word of the Lord came to him saying, Get away from here and turn eastward. Hide by the brook Kerith, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. So he went and did according to the word of the Lord. For he went and stayed by the brook Kerith, which flows into the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. That is the first part. God had a specific place, a specific location. Akamwambia Elijah, enda mpaka kwenye kijito cha Kerith. That is where I have commanded the raven. Enda ukae hapo. And he went there. In maandiko inasema asubuhi na jioni wale kunguru walileta mkate na nyama. Ukisoma from verse number 7, it happened that after a while the brook dried. Sometimes you can be in the will of God na mambo pia yasiwe yanaenda vizuri kulingana na vile unavyotarajia. He was in the will of God. Maana ni Mungu alimwambia akae pale, lakini kijito kikakauka. But that aside, when God appeared to him, Mungu alimpatia another specific location. Akamwambia enda mpaka kule Sarepta, maana huko ndiko nimemwandaa mwanamke tena mjane. You must recognize the place of your blessing. Elijah angetoka kwa kijito, Elijah angekufa njaa. Elijah angekosa kujua Sarepta na akose kukutana na yule mwanamke. Probably Elisha angemiss provision ya Mungu. Nataka mtumishi wa Mungu ujue there is a place God has ordained for you. Unfortunately, watu zunguka hii maisha yote wakitafuta. Imagine unatafuta katika maisha haya baraka na usijue ni wapi. Niko Kisumu, nikiambiwa kuna baraka zangu Nairobi, nitoke Kisumu niende Nairobi, nitajua ni Nairobi wapi? Ni Nairobi Town Center? Ni wapi? Ni Mathare? Ni Kariobangi? Ni Karen? Ni wapi? No, you must know where. That is why kuna watu wengi they are roaming in the wilderness of life. Wanatangatanga katika jangwa hili la maisha kwa sababu hawajui ni wapi baraka zao zinaweza zikapatikana. My assignment is to help us by the word of God, guide us. Lakini kitu cha kwanza nataka ujue ni kwamba blessings don't happen everywhere. Kuna maeneo Mungu ameandaa uwe ndio baraka zile anazozihitaji kwako zikuje. Genesis chapter number 12. And the Lord appeared unto Abraham. Genesis chapter number 12 inasema hivi. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you, make your name great, and you shall be a blessing, and bless those who bless you. And I will curse him who curses you. And in all you, all the families of the earth shall be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken to him. Wait a minute. Wacha tuongee. Si Mungu anaweza akakubariki mahali popote. He is God. He can bless you everywhere. Maana hivyo ndivyo tunasemanga. Why does God have to take Abraham out of his country, out of his family, from his father's house, mpaka aende kwa nchi Mungu atakayomuonesha? Anasema huko ukifika ndio nitakubariki, nitafanya jina lako liwe kuu, laani nitamlaani atakaye kulaani, jamii yote ya dunia itabarikiwa kupitia wewe. Because blessings don't happen everywhere. Alimhamisha kutoka kwa jamaa zao, alimhamisha kutoka kwa nchi yao. God moved him from the south, akampeleka mahali ambapo alistahili kukua. Na wakati Abraham aliobey Mungu, you read in the Bible ya kwamba Abraham was rich in cattle and Abraham was rich in silver. Mungu alimbariki. You know the story. He was a blessed man. Lakini kwanza location yake ilikuwa muhimu. Mungu alimhamisha hapo, ampeleke mahali ambapo Mungu alijua hapo ndipo mahali baraka zake zilipo.
One of the dangers I have seen ni kwamba kuna maroho hung'oa watu katika baraka na mahali Mungu amewabariki, mahali Mungu amewaweka. We will deal with that. Lakini kuna watu hung'olewa maana hawajui hapa ndio mahali baraka zangu ziko, wanang'olewa kwa sababu kuna adui hupigana na watu kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Lakini nikikupa mfano ndio niendelee kidogo. Unajua habari ya Ruth, Ruth chapter number 1 verse 16 to 19. Ruth alikuwa Mmoabi na Naomi alitoka Bethlehem akaenda kwa Moabu. Walipotoka na huyu Ruth kutoka kwa nchi ya Moabu, Ruth was a woman who was in pain na mambo yake yalikuwa yameharibika. Lakini unajua Ruth alibarikiwa alipoenda Bethlehem, Judah. That was where Ruth met a man, maisha yake ikabadilika. And of course, she became one of those in the lineage ambayo ni lineage ya Yesu Kristo mwana Mungu. Nataka nikuoneshe how to recognize or how do you know hapa ndipo mahali Mungu anataka niweze kukaa, mahali pangu pa baraka. Number one, it is a place where you find God. Ni mahali huwa unakutana na Mungu. Nimesoma Exodus chapter number 3 verse number 1 to 2 ya kwamba mahali Mungu ama the place of your blessing is always, utaijua, is a place where you find God. Ni mahali ambapo ukienda unasikia Mungu akiongea na wewe. Mhubiri anahubiri, unasikia kama anaongea mambo yako. Mhubiri anahubiri, unasikia Mungu anaongea na maisha yako. Ni mahali ambapo unasikia unabarikiwa. Unasikia kile Mungu ananena pale inabariki maisha yako. Musa alipotoka hii Horebu, Musa aliishi akienda hapo mlima Horebu. Alipokuwa na encounter na Mungu siku hiyo, Musa hakuacha kwenda Horebu. Sometimes people find the place and they leave the place. Wanawacha hapo. Musa aliendelea kwenda Horebu, maana hapo ndipo mahali ambapo alipatana na Mungu. Genesis chapter number 35. Maandiko nasema verse 1, then God said to Jacob, arise, go up to Bethel and dwell there and make an altar there to God who appeared to you when you fled from the face of Esau your brother. Alikuwa amesahau mahali alikutana na Mungu na mahali Mungu alimuongelesha. Mungu akamtokezea akamwambia, rudi kule Bethel. Bethel yako ni mahali ambapo you find God. Ukipata mahali ukienda unasikia Mungu anaongea na wewe. You can feel it. Wacha kuongea na sauti. You feel in your spirit. Mungu anakuhudumia. That place ndiyo mahali, that is one sign ya kwamba hapo ni mahali ambapo ni mahali pako pa baraka. Mungu akamwambia rudi Bethel. You remember the place we met? Mungu amtokezee hapo. Mungu anamrefaa huko kule alitoka. Anamwambia huko tulikutana, rudi huko, tukutane tena hapo. There are spiritual portals. Wale wanajua portal. Portal ni mahali pamefunguka ambapo kuna traffic, either ni ya kiroho ama kuna traffic ambayo iko in the spirit. And men in the Bible knew this. Mtu kama Elijah, Elijah alikuwa anaenda mbinguni, anataka kuchukuliwa. Elijah alijua mahali spiritual portal imefunguka. Alitoka Gilgal akaenda Bethel, akatoka Bethel akavuka Yeriko. Alipovuka Yordani hapo ndipo maandiko yanasema akafika mahali akasimama. Alielewa hapa ni mahali naweza nikapaa. He knew the place. Alijua. Hakupaa, hakujaribu kupaa akiwa Jericho, hakujaribu kupaa akiwa Bethel. Alipofika akajua, akamwambia omba utakalo, akamwambia Elisha. So mahali pako pa baraka ni mahali ambapo you find God. Mahali unasikia unabarikiwa, Na mahali unasikia Mungu anazungumza na wewe. Number 2, how will you know the place of your blessing? Is a place where heavens open over your life. Jacob alipoona mbingu zimefunguka pale, akaona malaika wanapanda wakashuka, alijua hapa mahali hapa si mahali pa kawaida. Akaita hapa ni nyumba ya Mungu. It is a place where the heavens open over your life. Ni mahali unaomba na Mungu anajibu maombi yako. Ni mahali Mungu anashuka akishughulikia mahitaji yako. You go to that place, uko na shida, you are distressed, umelemewa, na unasikia kabisa Mungu ukitoka hapo amekuondolea mzigo. Jacob alipoona anga ya hapo imefunguka, it is a place where your heavens are opened. Ulienda umelemewa, umeenda umeshindwa, lakini hapo ukifika unakuta Mungu anakuondolea mzigo. You will recognize ya kwamba hapa ni mahali Mungu anataka nikae. Number 3, kwa leo, mahali pako pa baraka utapajua. It is a place where you find peace. Ni mahali huwa unapata amani. Na hii si amani ile ya wanadamu, ni amani ile maandiko yanasema inayopita fahamu za mwanadamu. You must search for that signal called peace. A peace ambayo si amani tu ya nje, lakini amani ya ndani. Wacha nisome Genesis chapter number 26. Huyu mtu anaitwa Isaac, Genesis chapter number 26. Isaac alizunguka huku na huku, kila mahali akienda wanagombana. Genesis chapter number 26. Lakini akafika mahali 26:22. And he moved from there and dug another well. They did not quarrel over it. So he called it name Rehoboth, because he said, for now the Lord has made room for us. We shall be fruitful in the land. Alifika mahali ambapo inaitwa Rehoboth, mahali ambapo Mungu amempatia amani. Rehoboth hapo ni kumaanisha kwamba God had made room for him. Alijua hapo atafanikiwa kwa sababu finally amepata mahali Mungu alitaka apandwe. Mahali pako pa baraka utapajua because you will find peace there. Utasikia uko na amani ya roho yako. Wachana na surrounding ya nje, lakini ndani yako utasikia ya kwamba una amani. Sasa nitakuonesha ukifika hapo mahali Mungu ametaka ukae. Wewe ambaye unasema mimi nasikia hapa ndio mahali Mungu aliniandalia niweze kumwabudu, niweze kumtumikia. Ukifika hapo kuna mambo Mungu anatarajia ufanye. Na hayo tumeyasoma hapa kwa Genesis chapter number 28, ama tuyasome. Maandiko yanasema verse 16, then Jacob woke from his sleep and said, surely the Lord is in this place. Hapa hii kanisa nimeona Mungu, hii kanisa nimeona hapa sauti ya Mungu inaongea na mimi. Akagundua hapo na akasema sikuwa nimejua. He was afraid. He said, how awesome is this place? There is none other than the house of God, and this is the gate of heaven. Hapa ni mlango wa mbinguni. Verse 18, Jacob rose early in the morning. He took a stone that he had put at his head, set it as a pillar, poured oil on top of it, and he called the name of that place Bethel. But the name of the city had been Luz previously. Bethel inamaanisha nyumba ya Mungu. Sikiliza verse 20. Mambo unastahili kufanya ukifika mahali Mungu anataka ukae. Jacob made a vow, saying, if God will be with me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put on, so that I come back to my father's house in peace, then the Lord shall be my God, and this stone which I have set as a pillar shall be God's house, and of all that you give me, I will surely give a tenth to you. Mambo manne. Unapofika mahali Mungu anataka ukae, ndio Mungu akubariki. Hapo mahali kwa kanisa, hapo mahali kwa nyumba ya Mungu, umeshagundua kwa hiyo mambo tatu nimekuambia. Umeshaona kwa hiyo nyumba ya kwamba hapo ni mahali unapatanga Mungu, unabarikiwa. Mungu anaongea na wewe.
Number 2, umegundua hapo ni mahali anga zako zinafunguka. Ukija ulikuwa huna kitu, lakini tangu ungie hapo maisha yako yamebadilika, kazi yako imebadilika, njia zako zimefunguka. Unajua hapa lazima iwe kuna Mungu hapa. Number 3, utapata hapo una amani, roho yako imetulia. Ulikuwa unahangaishwa huku na huku, lakini sasa unasikia tangu ufike hapo kwa hiyo nyumba kuna amani. Basi umejua tayari hapa ndio mahali Mungu anataka niweze kukaa. Ukifika hapo, mambo matatu Jacob alifanya haya. Number 1, he built an altar. Alijenga madhabahu. Madhabahu ni maeneo ambayo mtu huenda kupeleka number 1, ibada yake. Number 2, mahitaji yake. Number 3, kupokea kusikia kutoka kwa Mungu. Na wakati mtu anapata mahali Mungu yuko, kitu cha kwanza anajitambulisha na hiyo madhabahu. Kuna mtu anaweza akawa mahali Mungu anaongea lakini hajulikani. He is not known. Kwa sababu madhabahu ile anayoitumikia haimjui. Mtu akifika a place of his blessing, number 1, make sure kwamba hiyo madhabahu inakujua. Kuna masaa hufika, masaa ya taabu, masaa ya shida. Kitu kinachoweza kikakupigania sio safari zako tu za kwenda ibada, lakini ni ushirika wako na hiyo madhabahu. You must make sure ya kwamba you serve that altar. Aliinua madhabahu. Na kwa sababu wewe hutajenga madhabahu, imeshajengwa. Kazi yako ni kuitumikia hiyo madhabahu. He served, he built an altar. Make sure nyumba ile unaenda ya ibada, madhabahu hiyo inakujua. Make sure inakujua. Siku ile mambo inahitaji kushughulikiwa, unaweza ukakimbia kwa hiyo madhabahu. Ana alienda Shilo mwaka kwa mwaka. Alienda Shilo every year with an offering. Akiomba mbele ya hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ilimjua. He built an altar. Je, kule unaenda ukiabudu Mungu, je, una madhabahu hiyo inakujua? Does it know you? Itakujuaje? Itakujua kwa kuitumikia na kuitumikia kuhani wa hiyo madhabahu. Yes, hivyo ndivyo Yakobo alifanya, aliinua madhabahu pale. Number 2, ukifika mahali ambapo Mungu anataka ukae pa baraka, maandiko nasema akamimina mafuta juu ya hiyo madhabahu aliyoiinua ya jiwe. Mafuta yake is symbolic of offering. When you recognize your place of blessing, hapo ndipo mahali unapaswa kupeleka sadaka zako. Mungu alimwambia Abraham ya kwamba usizipeleke sadaka zako mahali popote. Alimwambia mpaka kwenye mlima nitakao kuonesha. Imagine mtu anatembea siku 3 kutafuta mahali pa kutoa sadaka. Isaka, 3 days journey. Hatoi popote siku 3. Ukigundua mahali Mungu ameweka baraka zako, hapo ndipo mahali ambapo unapaswa kuitoa sadaka zako. You give your offerings there. Unamtolea Mungu kwenye hiyo madhabahu. Alimimina mafuta hapo. Number 3, maandiko nasema he made a vow. Unajua a vow is a sign of commitment. Sio maneno tu mtu kuongea. Akasema nimeapa huyu Mungu niliyemwona hapa, akienda na mimi vizuri, anilinde, aniregeshe kwa amani. That was a vow he made. Asema hapa ndipo nitamtumikia huyu. Many people wako mahali pa baraka lakini hawabarikiwi kwa sababu lack of commitment. Chochote kile kinachokubariki, there is a law called the law of reciprocity. Chochote kile kinakula kwako na hakikuletei hicho kitu, hakitakuwa na ushirika mzuri na wewe. The place where you go to worship God, you must be committed. Lazima uweke commitment yako. A vow is a commitment. He made a vow, a commitment to God, ya kwamba sehemu yangu nitafanya na Mungu wewe unilinde, unitetee. Be committed to where you are going. Committed to God, committed to the church where you fellowship, committed to your dreams. You must be committed.
Mahali unapopaona mahali pa baraka, usipokuwa committed, you'll never receive from there. He made a vow. Be committed. Na ya mwisho maandiko nasema, akasema chochote utakachonipatia nitakutolea fungu la kumi. That place is where you pay your tithes. Unalipa fungu la kumi yako hapo. Ni ishara kwamba umeshatambua mahali pako pa baraka. Leo nataka nikuombee ya kwamba usikubali kutolewa mahali pako pa baraka. Usikubali kutolewa mahali pako pa ushindi. Kuna watu wengi waling'olewa mahali ambapo kulikuwa na baraka. That is why kuna mambo yatakukasirisha, yatakuchochea, yatakwambia kanisa si nzuri, huyu mtumishi wa Mungu si mzuri. Utasikia unachochewa ili utolewe mahali pako pa baraka. Usikubali hiyo itendeke kwa maisha yako, because ukitolewa nje ya baraka, the enemy will find an opportunity. Maombi yangu ni hii. Psalms chapter number 93, 92:13 hapo inasema, them that are planted in the house of the Lord, they shall flourish. Mungu akikupanda mahali, using'olewe hapo. Kaa hapo uweze kufanikiwa katika maisha yako. Nataka niombe na wewe ya kwamba Mungu akuestablish, using'olewe mahali pale pa baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante kwa mtazamaji wangu, ninamuinua mbele zako jioni hii ya leo, ya kwamba Mungu akaweze kustawi na akaweze kunawiri hapo mahali ambapo umemweka kimaisha. Naomba Mungu kama vile Isaka aweze hapo kuwa fruitful, aweze kufanikiwa. Nakemea maroho yanayowang'oa watu katika baraka, hayatakuwa na uwezo kwa maisha yako siku hii ya leo. In the name of Jesus Christ I pray, kama ulitolewa kwa anga ya baraka, kama ulitolewa kwa anga ya mafanikio, I pray in the name of Jesus Christ, be reconnected back to your blessing. Be reconnected back to the favor of God. Be reconnected back kwa anga ya amani. Mungu wa mbinguni akutende mema na aweze kukubariki. Asante kwa maana Mungu ninajua kila napokuomba unanisikia. Asante kwa kusikia na kutenda. Uwe na amani. Na kama ulitolewa mahali kwa sababu tu ulikuwa offended, kwa sababu tu ulisikia kama umekwazwa, naomba leo fanya amani, rudi kwa baraka zako. Lutu alitolewa kwa Abrahamu, maisha yake yaliharibika kwa sababu kuna mahali tu Mungu alitaka akae. May God keep you safe kutoka kwa maroho yanayong'oa watu kwa baraka. Wherever you are connected, stay connected na utaendelea kubarikiwa. Ni Pastor Benard, nitumie ujumbe niweze kusikia kile Mungu amefanya kwa maisha yako. Otherwise, ingia kwa Facebook, wajulishe wengine ujumbe huu, na YouTube yetu utapata hizi ujumbe. May God bless you. I love you. Ukisikia kusupport hii kipindi, haujazuiliwa na mtu. God bless you. I love you. Shalom. Amen.
Yohana 4 mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Naziona siku zilizotabiriwa ni hizi,
kwa maana Baba watafuta watu kama hao.
naziona siku zilizotabiriwa ni leo. Wamuabuduo Bwana watamwabudu kwa roho na kweli, waabuduo halisi watamwabudu kwa roho na kweli. Maana bila utakatifu hakuna atakayemuona Bwana. Maana bila utakatifu hakuna atakayeuona mbingu. Muweni watakatifu jinsi nilivyo mtakatifu. Muweni watakatifu jinsi nilivyo mtakatifu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na
Peleleza imani yako, tafuta ni wapi ulipoangukia. Peleleza huduma yako, tafuta ni wapi ulipoangukia. Peleleza maneno yako, tafuta ni wapi uliachia wokovu. Peleleza upendo wako, je, unayo ule upendo wa kwanza? Peleleza upendo wako, je, bado unayo upendo wa kwanza?